دعوتك يا من يجيب الدعاء، ويا من له يسجد الأقوياء، ويا من برحمته يستجيب ليرفع عني الأذى والبلاء.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأدومان المتلازمان على سيدنا وحبيبنا معلمنا وقدوتنا ومرشدنا وقائدنا وشفيعنا Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم. سادة الكرام، أيها المباركون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Katika mlango wa madua leo, dua nambari 6, yani dua ya sita. Dua unapopatwa na shaka katika imani yako. Amesema Allah mtukufu katika Surati Al-Mu'minuna aya 97 na aya 98. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Mola wangu mlezi, najikinga kwako na wasiwasi wa mashaitan, na najikinga kwako Mola wangu mlezi wasinikaribie. Hivyo basi, mtu ikimpata shaka katika imani yake asome Surati Al-Falaq, yani qul a'udhu birabbil falaq, na Surati An-Nas, na qul a'udhu birabbin nas, na itapendeza zaidi mara tatu tatu. Kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ash-shaytana ya'ti ahadakum fayaqul man khalaqa as-samaa fayaqulu Allahu azza wa jal, fayaqulu man khalaqa al-ard fayaqulu Allah, fayaqulu man khalaqa Allah. فإذا أحس أحدكم بشيء من هذا فليقل آمنت بالله وبرسله. Maana yake hakika shaitani atamjia mmoja wenu, atamwambia nani kaumba mbingu? Atajibu Mola mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala. Atamuuliza nani kaumba ardhi? Atasema Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka. Atamuuliza nani kamuumba Allah? Ikiwa mmoja wenu atahisi chochote katika hicho, aseme amantu billahi wa birusulih, maana yake nimemwamini Allah na mitume yake. Kasema Allah mtukufu katika Surati Al-Anbiya aya 83, Rabbi anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin, ewe Mola wangu mimi yamenipata madhara na wewe ndiye unayerehemu kuliko wote wanaorehemu. Kisha Allah akasema tena katika Surati As-Sad aya 38, Rabbi anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab, maana yake ewe Mola wangu kwa hakika shaitani amenifikishia udhia na adhab. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, kwa haya machache namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na shaitan ambaye anatupiga vita lailan wa naharan mpaka siku tunapoondoka duniani. Hatutomkwepa kiumbe huyu kama hatutoshikamana na Mola wetu na mafundisho yake na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Namwomba Allah ajalie taisir katika kumfuata Mtume Muhammad katika mafundisho aliyotuletea kutoka kwa Mola wetu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.